Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema, anatufundisha dua hii tuombe. Anasema, Allahumma naqi ayamana min alhammi walhazan waftah lana abwab as-saadati wal amal. Allahumma arzuqna sabran wa tawfiqan min indik wala takilna lighayrika tarfata ainin abada. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anatufundisha maneno haya ya dua. Allahumma naqi ayamana min alhammi walhazan waftah lana abwab as-saadati wal amal. Allahumma arzuqna sabran wa tawfiqan min indika wala takilna lighayrika tarfata ainin abada. Na haya maneno manake kwamba Allahumma, ya Mola wetu, naqi ayamana, tusafishie, tutakasie siku zetu, uondoshe min alhammi walhazan, humum, huzuni na masikitiko na mafikra na shida, utuondoshee. Waftah lana, na utufungulie kwa ajili yetu sisi, abwaba saadati, milango ya furaha, wal amal, na milango ya matumaini mema na mambo mema, hopes. Allahumma rzuqna sabra, ewe Mola turuzuku, utupe tuwe na ni waumini wenye subra, wa tawfiqan. Yani hii nasema Allahumma rzuqna sabran wa tawfiqan, yani Allahumma rzuqna sabran warzuqna tawfiqan. Basi utupe tawfiq, tuongokewe na mambo yetu, tena tawfiq hii iwe min indika, sio kwa binadamu wenzetu au kiumbe chochote kile, bali kutoka kwako. Hii subra utukirimu kwa kutujalia wenye subra, utukirimu kwa kutupa mafanikio na tawfiki min indika, iwe kutoka kwako, kwa sababu kwa kweli inakuja pamoja na rehma nyingi, na unapokuja kutoka kwako tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na sisi. Tupe subra na tawfik na mafanikio min indika, kutoka kwako. Na hii inapokuja kwamba unasema utupe sabra wa tawfika min indika, bimaana kwamba wala takilna lighairika, wala usituache sisi tukamtegemea ghairi yako wewe, tukamtegemea mwingine asiyeumba wala asiyeweza kufanya chochote ila kwa uwezo wako ya Rabb. Wala takilna lighairika, yaani Mwenyezi Mungu anapenda tu tunamuomba yeye, tusiwache hata kufumba na kufumbua kwamba tumtegemee mwingine. Na haya ndio inaingia katika unatupeleka kwenye ushirikina, ikiwa tunamtegemea kiumbe ambaye mwenyewe anamtegemea Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe hawezi kufanya kitu ila kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wala takilna lighairika tarfata ainin, hata kufumba na kufumbua, hata sehemu ya fraction ndogo ya sekunde usituachie tukamtegemea mwingine, iwe totally absolutely mategemeo yako kwako wewe tu ya Rabb. Wala takilna lighairika tarfata ainin abadan, abada kabisa. Hivi ndivyo tunapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba usituache tukamtegemea mwingine, kwa sababu mwingine atakupoteza, mwingine hakupi kama unachotoa wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwingine ana sababu chungu zima za kukupa. Na pale unapokuwa na uwezo ambao unaopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ana uwezo wakati wote. Nahnu fuqara inda Allah wa huwa al-ghani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunapomtegemea yeye anatulinda na kila kitu, anatujalia tuwe na subra, anatupa mafanikio, anatupa furaha, anatuondoshea matatizo na dhiki na taabu na huzuni. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anatupa matumaini mazuri. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu rehema zake anapotoa. Allahumma rzuqna sabra wa tawfiqan min indik wala takilna lighairika tarfata ainin abada. Tupe subra na mafanikio kutoka kwako, wala usituache tukamtegemea mwingine asikuwa wewe Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka, subhanaka. Kwa hivyo Hii ni dua nzuri sana, unaweza ukaomba, si lazima iombe kwa ujumla mna hivyo, lakini ukakamata pointi moja moja ukaomba, ukamwomba Mwenyezi Mungu, asa Mwenyezi Mungu akakupa unachokitaka inshallah.